Mrefu hatujakutana, na kwa huo muda mrefu wa kutokukutana mnaweza mkafikiri nimewasusa, mnaweza mkafikiri sina mpango na ninyi, lakini nataka niwaambie niko mbugani napambana kwa ajili ya wana jimbo langu. Kwa hiyo nahemewa muda wa kufika kila eneo kwa wakati, lakini natembea jimbo hili kupitiliza. Naendelea kufanya kazi za uwakilishi kupitia bunge. Wanayenisikiliza kwenye vyombo wanasikia, wanayefuatilia kwenye YouTube wanaona. Kwa hiyo nimekuja kuwaambia sikuwasusa, ila natekeleza majukumu ya kijimbo, natekeleza majukumu ya mbunge. Mbunge anatakiwa atekeleze majukumu akiwa bungeni, mbunge anatakiwa atekeleze majukumu ya ubunge akiwa jimboni kwa kuwatembelea. Na nafasi pekee ya kuwatembelea wananchi ni pale tu unapopata fursa wakati wa bunge kuwa limefungwa. Kwa mwaka bunge linakaa mara 4. Kwa hiyo kila nikirudi huwa nakwenda kwenye kijiji fulani au nakwenda kwenye kata fulani, ndio nafanya kazi za kibunge. Hivi ninavyoongea na ninyi, nimetokea Dodoma, nyote mnafahamu kwamba bunge linaendelea. Lakini nimeondoka alfajiri jana kwenda kata ya Dutumi, na leo niko hapa na mchana wa leo nakwenda Magindu. Sasa nimetanguliza maneno haya kuwaambia nipo, nawapenda, nawakumbuka na nawahangaikia. Na matunda ya kuhangaikia, leo tumekaa kwenye darasa la sekondari. Ndugu katibu, shule hii hawakuwa wanajua, lakini ziko siku mbili shule hii zilinitoa machozi, wao hawakuwa wanajua. Siku ya kwanza nilikuja kufanya mikutano kwenye kata hii. Nilifanya Gwata mkutano mmoja na mdogo wangu Moses alikuwepo, na nikatoka naye hapo tukaenda kufanya tena mkutano Gumba, na ule mkutano wa Gumba tukamalizia na tochi za simu kama mnakumbuka. Moja ya mkakati kwenye hii mikutano miwili niliwauliza jambo, kweli tunataka sekondari? Watu walijibu kwa kishindo, tunahitaji. Nikaambia mko tayari kunisaidia? Wanaambia tuko tayari. Tukakubaliana nitakapokuwa nimejipanga basi kila Tanzania anayetoka kwenye kata hii anaweza kakabidhi tofali moja lenye inchi 6. Tunakumbuka vizuri. Nilipoondoka hapa hamkuwepo, lakini niliumia sana kwa sababu niligundua kwamba mnahitaji sekondari, lakini namna ya kuipata mko tayari kupunguza kidogo mlichonacho mlete tofali. Lakini siku ya pili nilikuja kufanya ziara nikiwa na kamati ya na baada ya kuwa mbunge tu nimekuja kutembea kwenye kata zote kukagua namna ya pesa za mfuko wa jimbo zilivyotumika. Yaani kwa maana mfuko wa jimbo niliyoupokea sasa. Ndugu katibu, nililetwa hapa nikapewa kule, kuna kidarasa kimoja kiko kule pembeni kule, nikaambiwa pale ndio jitihada za ujenzi wa shule ya sekondari umeanza. Ile ilikuwa siku ya pili iliyonitoa machozi, kwa sababu mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba, form 1, form 4, nikajambo nikaenda chuo, nimemaliza degree yangu ya kwanza. Mfumo wa elimu naujua. Ukiniambia unaenda kuanzisha shule na darasa hata vipimo haviko sawa, kunithibitishia kwa hapa atatoka mtoto bora, nakataa mimi.
Yahusu taarifa fupi kwa Mheshimiwa Mbunge Jimbo la Kibaha Vijijini ndugu Michael Constantino Mwakamo. Kata ya Gwata ni miongoni mwa kata 14 zinazounda wilaya ya Kibaha Vijijini.
Mipaka kaskazini imepakana na kata ya Bwilingu wilaya ya Chalinze, mashariki imepakana na kata ya Kwala, magharibi imepakana na kata ya Kidugalo wilayani Morogoro vijijini. Kusini imepakana na kata ya Magindu. Idadi ya kaya ni 1976 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 yenye jumla ya wakazi 5280. Kata ina vijiji sita, navyo ni Gwata, Milalazi, Gumba, Ngwale, Ndwati pamoja na Kigoda. Shughuli zinazofanyika ni kilimo, ufugaji na wafanyabiashara wadogo wadogo. Taasisi. Kuna taasisi mbalimbali katika kata hii ya Gwata ambazo ni shule ya sekondari Milalazi, shule za msingi 4 nazo ni Gwata, Gumba, Umoja pamoja na Ngwale. Kuna zahanati 2 nazo ni Gwata pamoja na Gumba. Taasisi za kidini ambazo ni misikiti 4 pamoja na makanisa 8. Lakini pia kuna taasisi ambayo inaitwa kituo cha polisi ambacho kipo kimoja. Miradi. Katika kata yetu kuna miradi kadhaa ikiwemo sekondari mpya ya Milalazi. Jumla ya miundombinu iliyokuwa inatekelezwa kupitia mradi wa SEQUIP 2022 ni madarasa 8 yamekamilika na yanatumika. Maabara 3, maabara 2 zimekamilika. Jengo la utawala lipo katika hatua ya umaliziaji, jengo la maktaba liko katika hatua ya umaliziaji, jengo la ICT room hatua ya jamvi, vyoo matundu 20 yamekamilika na yanatumika. Mpaka sasa mradi huu umesimama. Hii ni kutokana na uhaba wa fedha za kumalizia hatua ya baadhi ya majengo yalipofikia. Sambamba na hili, jumla ya fedha zilizotumika katika mradi wa SEQUIP ni milioni 470 tu awamu ya kwanza. Awamu ya pili, fedha toka halmashauri mapato ya ndani Tanzania shilingi milioni 86,491,386 na senti 57 tu, ambayo ilielekezwa katika umaliziaji wa maabara 2 za biolojia na kemia, ulipiaji wa madawati 150, ujenzi wa tenki la chini pamoja na mnara wa tenki la juu ambapo imekamilika yote. Mradi wa ofisi ya kijiji cha Gwata. Awali tunakushukuru wewe Mheshimiwa Mbunge kwa kutupatia fedha toka mfuko wako wa jimbo Tanzania shilingi milioni 3 tu kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Gwata. Mpaka sasa hatua iliyofanyika ni kupiga plasta jengo lote, kuweka wiring jengo lote, kufanya blundering jengo lote pamoja na kulipia mafundi na fedha zimeisha. Changamoto. Katika mafanikio hakukosi changamoto. Kata ya Gwata tuna changamoto zifuatazo. Upande wa sekondari, Milalazi sekondari, changamoto ya kwanza hatuna maji. Changamoto ya pili hatuna umeme. Changamoto ya tatu hakuna walimu wa sayansi. Changamoto ya nne uhaba wa viti na meza za walimu. Changamoto ya tano uhaba wa fedha za umaliziaji wa majengo yaliyobakia. Lakini changamoto ya sita ni mwamko mdogo kwa wazazi katika uchangiaji wa chakula shuleni. Changamoto ya saba katika upande wa sekondari ni ufinyu wa eneo la shule ambao tuna ekari 9.3 tu. Upande wa ofisi ya kijiji, uhaba wa fedha za umaliziaji wa ofisi ya kijiji. Changamoto zingine ni kama vile migogoro ya wakulima na wafugaji, uharibifu wa mazao unaofanywa na wanyamapori, especially hawa tembo, upungufu wa watumishi idara ya kilimo, hususani kilimo yupo mmoja tu ambaye yuko kwenye ofisi ya kata. Ufumbuzi. Upande wa wakulima na wafugaji, kata tayari imepata waraka toka kwa mkuu wa wilaya namna ya tatuzi bora bila ya kukata rufaa kwenda vyombo vyovyote vya kimahakama kupitia kamati ya wakulima na wafugaji za usuluhishaji migogoro inayowahusu wakulima na wafugaji. Kata inaendelea kutoa elimu ya waraka katika vijiji mbalimbali. Shukrani. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Gwata tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za miradi tuliyoitaja ikiwemo ujenzi wa shule mpya Ya sekondari ya Milalazi ambayo tayari imeshaanza kupokea wanafunzi wapatao 100 kati ya 108 waliopangiwa. Tuna walimu watano, kati yao K moja me wako wanne, pamoja na walimu wawili wa kujitolea ambao mke ni K ni moja na me ni moja. Pia shukrani zikufikie wewe Mheshimiwa Mbunge kwa kutupatia fedha milioni 3 kwa ajili ya kuwaunga mkono wananchi wa kata ya Gwata kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa ofisi yao ya kijiji. Tumaini letu ujio wako huu ni sehemu ya kuweza kuondoa au kupunguza changamoto zetu, kwani tunaamini wewe ni muumini wa maendeleo ya wilaya yako hii ya Kibaha Vijijini. Tukutakie safari njema, Mungu akutangulie kwa kuchapa kazi kwako. Imeandaliwa na uongozi wa kata ya Gwata na kusomwa kwenu na mkuu wa shule wa Milalazi Secondary ndugu Joseph Meli. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.